Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya usajili mkubwa ambao siku ya leo umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, usajili wa kimataifa, usajili ambao umeweza kutetemesha Afrika duniani na Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Basi siku ya leo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza rasmi kumsajili winga machachari kutokea katika nchi ya Ghana. Hapa tukienda kumwongelea Augustine Okrah. Ahmed Ally anasema ni mchezaji wa dunia ambaye CV yake inajionyesha kwamba ni mchezaji wa dunia. Of course kabisa Augustine Okrah ni mchezaji wa kidunia kwa sababu tunaona ameshazunguka zaidi ya mabara matatu kucheza soka. Amecheza bara la Afrika, amecheza bara la Asia na amecheza bara la Ulaya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye CV yake imeshiba kweli kweli. Simba wameweza kukamilisha usajili wa Augustine Okrah na kumpa mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyu mwenye uwezo wa kucheza namba zote za pembeni, yani winga namba 7 na winga namba 11, bila kusahau Augustine Okrah anaweza kucheza kama attacking midfielder, yani namba 10. Sifa ambazo anazo mchezaji huyu Augustine Okrah ni mchezaji ambaye ana shoot power, yani anaweza kupiga shuti katika umbali mrefu na likafika kwa accuracy, yani likafika eneo la golini. Augustine Okrah ana skills, ni mnyumbulifu anapokuwa uwanjani, anaweza kuwachambua mabeki. Augustine Okrah ana kasi kweli kweli, yani ana spidi na anatumia mguu wa kushoto, vile vile anaweza kutumia mguu wa kulia, lakini mguu wa kushoto ndio wenye nguvu zaidi. Augustine Okrah ni mchezaji ambaye tunaona kwa sasa ana umri wa miaka 28 na ana kasi kweli kweli. Na tunaona kwa upande mwingine, ngoja tukutajie CV kidogo ya mchezaji huyu kuhusiana na timu ambazo ameweza kuzichezea mpaka sasa, mpaka kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike Augustine Okrah alianza kucheza soka la kulipwa tarehe 1 Julai katika klabu ya Asante Kotoko ya nchini Ghana na akadumu kwa msimu mmoja. Msimu uliofuatia 2013 akajiunga na Liberty Professional ya nchini huko huko Ghana, akaenda kwa mkopo kisha akarudi tena Asante Kotoko 2013 mara baada ya kudumu kwa msimu mmoja. Na alipotoka Asante Kotoko 2013 ile, kwa sababu mkataba wake uliisha na Asante Kotoko, akajiunga na Bechem United ya nchini Ghana na akacheza msimu mmoja, na kisha msimu uliofuatia 2014 akajiunga na klabu ya BK Häcken ya nchini Sweden. Klabu hii iliweza kumchukua. Kwa hiyo tunaona alienda kucheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya. Kisha alivyoenda katika klabu ya BK Häcken kule alienda kwa mkopo akitokea Bechem. Mkopo wake ulivyoisha mwaka mmoja akarudi katika klabu yake ya Bechem United na mkataba wake na Bechem ukamalizika, na ndipo mchezaji huyu alipoamua kutimka katika nchi ya Ghana na kwenda kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Al Merrikh ya nchini Sudani. Akacheza kwa misimu miwili kuanzia 2014 mpaka 16. Kisha akajiunga na Al Hilal ya nchini Sudani hapo hapo msimu wa mwaka 2016 mpaka 18. Akacheza kwa misimu miwili, kisha 2018 akajiunga na Smouha ya nchini Misri, na alipomaliza kucheza soka lake pale akadumu kwa miezi 6, kisha mwezi wa 8 2018 hiyo akajiunga na North East ya United ya nchini India. Kwa hiyo tunaona akasogea katika bara la Asia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alicheza kwa Northern United kwa misimu mitatu, kisha akarejea katika klabu ya Bechem United 2021 na akadumu kwa msimu mmoja tu, na ndipo msimu wa 2022 2023 klabu ya soka Simba ikaamua kuvunja kibubu na kumsajili Augustine Okrah, mchezaji mwenye CV kubwa sana kimataifa. Kama tulivyokuambia timu alizochezea ni nyingi sana. Augustine Okrah ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine hata timu ya taifa ya Ghana, ambapo tumeweza kushuhudia katika majina wachezaji 33 mwaka huu 2022 ya wachezaji ambao walishiriki AFCON katika kikosi cha Ghana, basi Augustine Okrah aliweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao walienda kushiriki AFCON, wakiwa ni wachezaji wawili tu ambao walikuwa wakicheza ligi ya ndani ya Ghana na wachezaji wengine wote walitoka katika bara la Ulaya kule. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Augustine Okrah ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na CV yake ni kubwa kweli kweli. Hakika Simba wamepata jembe. Iwapo tu kama Augustine Okrah ataendana na mifumo ya Kitanzania, basi wana Simba watamsahau ile kazi iliyokuwa ikifanywa na Miquissone, kwa sababu uchezaji wa Miquissone na Augustine Okrah unaendana, lakini huyu Augustine Okrah ni wa viwango vya juu kwa sababu ya kasi yake, Anachenga kila wakati na anapiga mashuti na yuko accurate. Tukiongea accurate, basi anafanya vitu kwa usahihi. Huyo ndio Augustine Okrah, winga mshambuliaji ambaye anawalaza mabeki wengi chini kutokana na kasi yake na unyumbulifu wake. Ameamua kujiunga na Simba. Nenda eneo la comment ka comment kama ni mdau wa Simba, ujue Augustine Okrah, taarifa hizi umezipokea vipi? Kama huja like video hii like. Asante, bye bye.